Serikali wilayani Kongwa mkoani Dodoma imewaagiza wananchi kujipanga na kilimo cha zao la mtama kwa kulima ekari 2 kila kaya ili kupambana na tatizo la njaa. Mkuu wa wilaya ya Kongwa Deo Ndejembi ametoa agizo hilo kwa wananchi na kuwataka maafisa ugani na maafisa watendaji ngazi zote kusimamia zoezi hilo na kwamba serikali itamchukulia hatua kali kiongozi yeyote atakayeshindwa kusimamia zoezi hilo na kusababisha matokeo mabaya. Taarifa zaidi na Shaban Kwaka kutoka Kongwa.
Wilaya ya Kongwa ni moja kati ya wilaya mkoani Dodoma zinazokabiliwa na tatizo la njaa kila mwaka kutokana na wananchi wake kulazimisha kulima mazao yasiyostahimili ukame. Ili kukabiliana na hali hiyo, mkuu wa wilaya ya Kongwa Deo Ndejembi amekutana na maafisa ugani, watendaji wa kata na vijiji katika kikao kilicholenga kujipanga kwa ajili ya msimu mpya wa kilimo. Lakini kwanza akaanza kuhoji sababu za zoezi kushindikana msimu uliopita.
Kutanaga, tunajipanga, tunatoka na ari, nguvu kwamba sasa tunaenda kufanya jambo, lakini mkishafika huko kila mtu lwake anasahau hata kama anasimamia jambo. Ndio maana leo nimesema kila kata atakuja hapa mtendaji wa kata, atatueleza ya mwaka jana, atatueleza kwa nini tulifeli, ni kata ngapi ni kaya ngapi zililima kwenye kata yake, heka ngapi zililimwa kwenye kata yake, kwa nini hatukufikia malengo kwenye kata yake.
Baada ya watendaji na maafisa kilimo kutoa changamoto zilizowakabili msimu wa kilimo uliopita, agizo kwa wananchi likatoka.
Huu mpango wa kulima mtama na uwele kwa kila kaya eka 2 tunaurudia mwaka huu, na mwaka huu nategemea tufanikishe kwa 90% kwenda juu.
Maafisa ugani nao wakapewa angalizo na maagizo yao.
Maafisa ugani wengi mna matatizo makubwa kwamba kuto kuwepo ofisini, vituo vya kazi hampo, hamfiki. Sasa kama kazi yenu ndio kuelimisha jamii juu ya kilimo na kushauri juu ya kilimo bora, na nyinyi hampo maeneo yenu ya kazi, nadhani tutapata matokeo yoyote ya kilimo? Hatuwezi kupata. Kwa hiyo lazima mbadilike kuanzia sasa, na sitomchekea yoyote au kumwonea huruma yoyote ambaye atashindwa kutekeleza wajibu wake.
Baadhi ya maafisa ugani na watendaji kata wakaahidi kuyafanyia kazi maagizo kwa kushirikiana na wananchi.
Kukaa na wananchi katika mikutano, vikao vya serikali ya vijiji na kupitia nyumba hadi nyumba ili tufanikishe lengo hili.
Tunaenda kufanya mikutano pamoja na vikao ili wananchi waelimishwe, na baada ya hapo ndio maana hata kwenye kikao pale tumemuomba mkuu wa wilaya atoe tamko. Tamko lile ndio litatumika kama sheria kusimamia utekelezaji wa zoezi hili.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Kongwa, Dodoma.